Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Baba yetu uliye hai, Roho Mtakatifu, asante kwa wasau ambao Bwana umetupa tena ili tuweze kupokea. Asante kwa sababu wale kondoo umekwisha kuwakusanya. Asante kwa sababu Bwana unaenda kuwavua, kwa sababu Bwana wa majeshi ilikupendeza iwe hivi siku ya leo. Nami nitumie kama chombo Jehova, katika jina la Yesu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wameimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanaimba, wanaimba na watu wengi wamefurahia sana, lakini kazi moja waliokuwa wanaifanya, walikuwa wakikutangazia habari ambazo sasa naendelea kuzitangaza. Wao wametangaza kwa njia ya nyimbo, nami nazitangaza kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na habari hizo tumeambiwa kwamba ni lazima zifike kwa kila mmoja, kila mmoja azisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema nendeni ulimwenguni mkafanye nini? Kwa kila aaminiye na kubatizwa. Hiyo kazi ni kubwa, sio ya mhubiri peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kazi ilikuwa ikifanyika hapa tangu ile saa 9 na hata sasa inaendelea kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Kuna maneno hapo machache nataka tuyaone pamoja, alafu kisha nakuletea ule ujumbe ambao Mungu ametaka usikie. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39, hapo ndipo tunaenda kusoma, kisha nitakuletea habari sasa ambazo unatakiwa kuzisikia. Mstari wa 10 wa sura ya 39, akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mtu mmoja aliitwa Yusufu. Alikuwa ni kijana tu. Yusufu huyu alikuwa ni kijana mzuri, handsome, ambaye amezaliwa na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kijana huyu alikuwa ana jambo la ajabu ambalo sasa limemtokea. Historia ya Yusufu, wale ambao wanasoma Biblia wanaijua vizuri, nami nikianza mwanzo mpaka mwisho nitapoteza muda kwa sababu ninaona nina nusu saa tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakuelekeza jambo ambalo sasa tumelisoma.
Amen.
Ni mtu ambaye ni bwana wa Yusufu ambaye alikuwa anaitwa Potifa, naye alikuwa ana mke. Lakini yule mwanamke wa Potifa akamtamani Yusufu ambaye alikuwa kama houseboy, akataka kulala naye. Kisha akaendelea kumsumbua siku hadi siku, anamwambia Yusufu alale naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yusufu siku hadi siku vile vile aliendelea kukataa, hataki kulala na mke wa bosi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati sasa mke wa bosi wa Yusufu anataka kumbaka Yusufu.
Amen.
Maana Yusufu kama maneno ameweza kufanyiwa kila aina ya neno zuri kama kutongozwa, imeshindikana Yusufu kukubali. Yusufu akiwa ndani anafanya kazi yake na hapakuwa na mtu katika nyumba hiyo. Basi yule mke ambaye alikuwa ni mke wa Potifa bwana wake akambaka. Mwambie jirani akambaka. Mwambie jirani akambaka.
Alipotaka kumbaka, Yusufu aliamua kujitoa katika mikono ya mke wa Potifa kwa kuvua nguo yake ambayo alikuwa ameing'ang'ania. Na alipojivua nguo yake, basi ile shati iliweza kubaki kwa mke wa Potifa, Yusufu yeye akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kueleza jambo gani mahali hapa? Liko jambo ambalo nataka kulieleza. Watu wengi wanaposikia habari za Kristo, wao ni Waislamu, wao ni Wakristo, wanasema tunamjua tena ni nabii wetu, tunamjua tena ni mtume wetu, tunamjua tena ni mchungaji wetu. Kila mmoja anamuita kwa majina yake na kila mmoja anasema anamtambua kwa jinsi yake, lakini watu wengi sana wanashindwa kujua jambo hili ambalo Mungu anataka leo tulijue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kilichomleta Yesu duniani sio kitu kingine, ilikuwa ni uovu wa mwanadamu. Mwambie jirani yako, uovu wa mwanadamu ndio uliomleta Yesu duniani. Mwambie ndio uliomleta Yesu duniani. Kitu ambacho kilifanya Yesu Kristo aje duniani, hakuja duniani kula maharage, hakuja duniani kufanya biashara, alikuja kuokoa kile kilichopotea na kimepotezwa na nini? Dhambi ya mwanadamu ilimpeleka mbali na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu Yusufu alikuwa amepata neema, amejua Mungu wa Israeli hapendi dhambi. Mungu tuliye naye ni Mungu mtakatifu, na uchali tukitembea naye uwe mtakatifu. Kwa hiyo akajitenga na dhambi kijana huyu kwa gharama zote, kiasi cha kutoka nje uchi, anakimbia mwanamke anayetaka kumbaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachomkimbiza Yusufu ni kitu gani? Yusufu ametambua jambo moja tu, ya kwamba popote nitakapoishi, vyovyote nitakavyoishi, kama nitamtenda Mungu dhambi, mimi ni sawasawa na maiti, mimi ni sawasawa na si chochote, sawasawa na gogo, sawasawa na chochote ambacho kinadharaulika, sawasawa na kinyesi. Na Biblia inaniambia aliyetenda anayetenda dhambi ni sawa na maiti tu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho Yusufu amejulishwa jambo moja, ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu mtakatifu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni Mungu mtakatifu. Akalishika jambo hilo ya kwamba Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi ni Mungu mtakatifu. Mwambie jirani, ni Mungu mtakatifu.
Tifu.
Ni Mungu mtakatifu, mwambie tena.
Ni Mungu mtakatifu.
Hilo ndio jambo ambalo nataka kulizungumza. Watu wanasema wana Mungu, wala sikatai. Watu wanasema wamejenga majumba ya ibada kwa ajili ya kufanya ibada za Mungu, wala sikatai. Lakini ninachojua ni jambo moja, ya kwamba iko njia ya upotevu, njia pana ambayo inasomba kila mmoja, inasomba walevi, inasomba wazinzi, inasomba wavuta sigara, inasomba kila takataka za dhambi. Wanasema na wao wana Mungu, wanasema na wao wanakwenda mbinguni, wanasema na wao wanaishi maisha matakatifu kwa sababu wanafunga Ramadhani, kwa sababu wanafunga kwa lazima, kwa sababu wanasema ya kwamba wana majumba ya ibada, tena wanafanya ibada 5, 10 mpaka 20 kwa siku. Nataka nikwambie jambo moja la msingi. Mungu aliye hai ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu kijana mdogo alitambua jambo moja, ya kwamba vyovyote nitakavyokuwa, niingie kwenye majumba ya ibada, nifanye na mimi naimba kwaya, nijifanye na mimi ni mhubiri, nivae suti mpya, lakini nikimtenda Mungu dhambi mimi sio kitu. Mwambie jirani, mtenda dhambi sio kitu. Mwambie jirani, mtenda dhambi sio kitu. Popote utakapokwenda ukakwambia wana Mungu, njoo na hapa tunakusanyika tunasali. Mahali hapo unaingia na hilizi, wanakwambia ni sawa. Mahali hapo unaingia unavuta sigara ni sawa. Mahali hapo unaingia ni mlevi sawa. Nataka nikwambie hiyo ndiyo njia pana iendayo upotevuni. Nataka nikwambie njia hiyo kila mmoja anaweza kuipita, na ndio maana watu kadha wa kadha utawakuta ni wengi sana, wamejaa, wamekuwa wengi mno, ni kwa sababu ni njia rahisi. Hata mlevi Yesu asifiwe. Hapa Nyambwera tunavyoongea, nyumba nyingi zimezindikwa na waganga wa kienyeji.
Amen.
Hilo kwao sio tatizo. Watu wanatoka nje ya ndoa, watu wanavuta bangi hadharani. Hilo kwao sio tatizo. Tatizo ni kwamba uingie kwenye majumba ya ibada na ukumbuke kufunga. Lakini tunatambua jambo moja, ya kwamba Kristo Yesu alikuja kuokoa kilichopotea, na ishara ya aliyepotea ni wewe mvuta sigara, ni wewe mnywa pombe, ni wewe mzinzi, ni wewe mwasherati, ni wewe mshirikina uliyevaa ilizi, wewe ndiye uliyepotea.
Amen.
Haijalishi umetoka kwenye nyumba ya ibada umepotea, maana hata dhambi yako inakushuhudia kwamba wewe ni muasi, wewe ni muovu. Nataka niwaambie wanadamu, tulikuwa mahali hapa kwa siku mbili na leo ni siku ya tatu. Inawezekana masikio ya watu yalikuwa yakitafakari vingi sana, lakini jambo moja limetuleta ni hili, ya kwamba mwanadamu yeyote akikosa uwezo wa kushinda dhambi hapa duniani, ni sharti atakwenda katika jehanamu ya moto.
Amen.
Wasikudanganye kuambia hata hii dini yako inakutosha kama bado hauna ushindi wa dhambi. Nataka nikwambie unakokwenda ni jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia na huku kwetu tunasali, wanakuambia na huku kwetu tunafunga, wanakuambia hii ndiyo dini ya haki. Siko hapa kusema dini, lakini mchungu nilionao ndani ya moyo wangu ni kwa ajili ya wewe ndugu yangu unayesema una dini, unayesema na wewe una kiongozi wa dini. Huyo kiongozi hajawahi kukuonya kwa habari ya kuvaa ilizi, hajawahi kukuonya kwa habari ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Tena unasali naye, naye ndiyo mganga wa kienyeji. Nataka nikwambie njia hiyo ni pana, hata sisi tungeweza kuipita, lakini kuna njia moja ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo ni njia na kweli na uzima. Ukimwamini Yesu unakuwa mzima, ukimwamini Yesu haulogeki, ukimwamini Yesu unakuwa salama.
Amen.
Nilisimama hapa juzi nikawaambia kama kuna mchawi hapa anaona ya kwamba uchawi wake umeexpire kwa sababu tuko hapa, nendeni mkajikodishe, muungane wachawi wote wa Nyambwera na dunia nzima. Nitasimama hapa juzi, jana na leo, na juzi nimesimama, jana nimesimama, na leo nimesimama, na ninatangaza rasmi, wachawi wa hapa ni kama vidagaa, ni kama vidagaa vya Mwanza, hawana uwezo wa kuua mwanadamu aliye ndani ya Kristo Yesu. Wangekuwa na uwezo wangenishusha jukwani. Ninaruka, ninadonda, afya imejaa, mke wangu ana afya, watoto wana afya, hata mafua tumwe. Cha ajabu, mwambie jirani cha ajabu, mwambie jirani cha ajabu.
Cha ajabu. Cha ajabu.
Unataka nikwambie cha ajabu? Hata spika yangu moja wameshindwa kuunguza. Kuna mchawi hapa, kuna mchawi hapa Nyambwera.
Hamna. Hakuna.
Nataka ukimbie unaogopa wachawi. Wanakujambia jambia usiku, wajinga hao. Waganga wa kienyeji ni wahuni, na ndio mko nao kwenye majumba ya ibada kila siku, wanakuambia na wao wana Mungu. Nataka nikutangazie Nyambwera, waganga wa kienyeji ni wahuni, na hayo waliokuvalisha kwamba ni ilizi, leo ichane kwa wembe, humo ndani utakuta mavi ya kuku. Yule kuku uliyempelekea ale na hawali broiler, wanakula kuku safi wa kienyeji. Alafu alivyomaliza kumla akachukua mavi ya kuku akachanganya manyoya akachoma, akakufungia kwenye petroli leusi, akakwambia tembea nalo kila unakoenda, hili ndilo Mungu wako, hili ndilo litakalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu aliyefilisika akili usimcheke, muhurumie. Na ndio maana tukaona tujenge na jukwaa, labda watashtuka watu wa mji huu waseme aho, kuna nini pale? Tuweke na vyombo hivi na wanakwaya mbalimbali, wastuke waseme kuna nini pale, kisha tuwape habari moja. Sema habari moja, sema habari moja, ya kwamba unayemwabudu ni kweli ni Mungu, lakini sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Habari moja. Habari moja.
Kwa sababu Mungu wako anakupa vitendea kazi vya uharibifu. Mungu wako anakulinda na hilizi. Mungu wako anakulinda na chale. Unachanjwa chale mpaka unapokalia, wanakupaka majivu, yakikuwasha unasema umepakwa dawa. Acha ujinga, umefilisika akili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe siku moja chukua nyembe jichane mwenyewe, weka majivu, yatakuwasha.
Amen.
Hiyo sio dawa. Wahuni wanakulia, Wahuni wamekukalia. Na leo ninakwambia kwamba maneno haya ninayotamka hapa niliyatamka siku tatu mfululizo, nikijua kwamba watajipanga panga angalau hata niumwe mafua. Niko fresh, niko fiti ndani ya Yesu. Yaani Yesu analipa, yaani Yesu ni Bwana, yaani Yesu ni Mungu. Ukimkataa Yesu umemkataa Mungu aliye hai. Mungu wako akulinde bila hilizi.
Amen.
Godoro. Huyo Mungu wako anakuambia mume ili akupende lazima uende ukachukue ilizi umwekee juu ya mto, mara ukachukue dawa umlishe. Tunao wake wanaotupenda, hatujawapa dawa. Yesu Kristo ni dawa ya upendo. Ukimpata yeye umepata vyote. Kuna maduka mahali hapa, hapa Jangole, hapa hapa Nyambwela, yako maduka wanafungua mchana hadharani, watu wazima wenye mvi kichwani wanasema wanauza dawa ya nguvu ya kiume. Nataka nikwambie hayo ni majini. Hamna mwanadamu ambaye anaweza akatoka nje ya ndoa akasema yuko salama. Na hao wanaoniambia kwamba wanawake wanne, wanawake watano, wanawake sita, yeye mwenyewe ana suruali mbili tena moja imetoboka, anawezaje kumlisha mke? Tuambie ukweli tumalize. Yaani ukimwambia mtu ukweli umemweka huru Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unakula dagaa wa Mwanza, suruali mbili, moja imechanika, umeshona shona na wembe na sindano, alafu unakuja unaniambia nataka kuongeza mke. Watakuwa wanawake wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani yuko kwenye ndoa anasema mimi ni mke wa pili, mimi ni mke wa tatu au wa nne au wa tano, nina raha zangu? Hayuko hata mmoja.
Hakuna.
Ukisha kuwa kuanzia mke wa pili, hiyo ni balaa, ni laana kuanzia kwa Mungu mpaka kwa mume wako mwenyewe. Alipokuoa alikuambia maneno matamu ya kwamba yule mwanamke niliye naye ni kama bibi yangu, kwanza yule mwanamke ni kama mama yangu, yaani nikikuangalia wewe ni sister du. Ulipofika ndani na wewe ukawa bibi kizee. Sasa hivi hakuangalii tena, anaangalia wa nje, kwa sababu mwanadamu akienda nje ya neno la Bwana amepotea. Bwana anasema aliumba mtu mume na mtu mke. Nje ya hapa huo ni uzinzi, nje ya hapa huo unaitwa uzinzi. Nataka nikwambie na kutangazia kwamba mume ni mmoja, mke ni mmoja, ndio ambao Bwana aliwaumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya majini, unaona ukirudi kwa mke wako tena haiwezekani. Mwisho anakuambia hebu tukuongeze, kuna dawa za kiume hapa, ongeza nguvu hapa. Nataka nikwambie kwamba umefilisika akili. Jiulize maswali ya kawaida. Unajua tunapohubiri tunahubiri, wakati mwingine wanasikia na kuokoka, na wakati mwingine tunakuwa tumenawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambieni kwa kawaida tu, sigara moja ya Embassy inauzwa shilingi ngapi?
300.
Sasa hivi shilingi ngapi?
300.
300. 300 ukivuta sigara nne shilingi ngapi? 1000.
1200.
Hiyo ndio sababu watu wa Nyambwela hawawezi kula nyama. Nataka nikwambie Embassy zinazidi kupanda bei, kipato chako ni 2000. Mwisho wa siku watoto wako wanaumwa utapiamlo, watoto wako hawajui nyama, wanajua vidagadagaa na ugali wa dona, kwa sababu pesa yako inaishia kwenye Embassy. Na Embassy yenyewe wameandika hii ni hatari kwa afya yako, wewe unasema ni safi kwa afya yangu. Nataka nikukaribishe kwa Yesu akupe akili mpya. Ukimpata yeye umepata akili, ukimpata yeye umepata maarifa, ukimpata yeye umepata ujuzi. Yani unafungwa akili zote. Kisa nimehubiri, akanisogelea anataka kuokoka. Alipomaliza kuokoka alikuwa na sigara mbili za SM mfukoni. Nilikwambia eh?
Hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kilichomtokea, kila akichukua ile sigara anataka kuivuta, anasikia harufu ya mavi ya mwanadamu yananuka sana. Akirudisha mfukoni harufu haisikii. Anageuka na angalia, hakuna. Usiku hawezi kulala bila kuvuta sigara. Maana anasema sikia yeye asipovuta sigara usiku. Anasema bora unipe tu sigara kuliko unipe pilau na nyama na matunda, lakini nikakose sigara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimuombea barabarani, gari zinapita, nikiamini ya kwamba uwezo wa Kristo Yesu utakuwa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuja hii Jumanne katika ibada jioni, nilimwombea Jumapili jioni. Jumanne anakuja na ananiambia, yani tangu ulivyoniombea pale, sigara nilikuwa nazo mbili mfukoni. Nimefika nyumbani, kila nikijaribu kuvuta nasikia ni harufu ya mavi ya mwanadamu. Hata usiku nimejaribu nimeshindwa, zimevungukia mfukoni, na sasa sina kiu tena. Nikiona watu wanavuta sigara mimi nasikia kichefuchefu, maana naona kwamba wanayavuta mavi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni uweza wa nani?
Wa Yesu.
Huo ni uweza wa nani?
Wa Yesu.
Hayo majumba ya ibada unayokwenda umewahi kusaidiwa namna hiyo?
Hapana.
Mtume, nabii, kiongozi yeyote uliyoko mbele yako amewahi kukusaidia namna hiyo? Na ndio maana tunakwambia ukimkosa Yesu Kristo umemkosa Mungu aliye hai.
Amen.
Tumesimama hapa kwa jina la Yesu, wewe ukasimama kwa jina la Mungu wako pamoja na tunguli, ukavaa na ilizi, umeshindwa hata kuloga spika. Hivyo basi saini kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme, ni Simba wa kabila la Yuda. Ukimpata Kristo umepata vyote.
Vyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana mmoja anateswa na ushirikina, akaambiwa ya kwamba ukija kwangu utakuwa tajiri. Huyo mganga alivyomdanganya, basi akasema mimi nitakuja ili niwe tajiri, maana kila jambo nalolifanya limefeli. Kijana yule akaenda kwa mganga, mganga akamwambia, tena ninavyoona ukoo wenu wote ni shida tupu, hata wale waliokufa kilichowaua ni hicho hicho ambacho kinakutesa wewe. Kwa hiyo inatakiwa ununue mayai manne, twende baharini. Wakaenda bahari ya Hindi hapo na mayai manne usiku, wakarusha la kwanza, akarusha la pili mganga, akarusha yai la tatu. Aliporusha yai la nne, anasema yule kijana, kilitokea kidubwasha cha ajabu ndani ya bahari, kikainuka kama kindege. Alafu akasema, unakiona kile? Kile ndicho kinachofanya matatizo katika nyumba yenu. Sasa unataka nikiachie kikumalize? Akatetemeka akamwambia, hapana, usikiachie mganga. Mganga akamwambia, sasa inatakiwa utoe sadaka ili niweze kukizuia kiweze kurudi tena kwenye maji. Kijana akiangalia mfukoni hana kitu. Akamwambia mganga, mimi dawa nataka, lakini hela hapa sina. Akamwambia basi haraka iwezekanavyo rudi nyumbani, kimbia, ukikosa tafuta hata kwa majirani, azima kopa ulete, mimi naendelea kukishikilia ili tukipe sadaka, maisha yako yanyoke. Nikikiachia kinakuua, wa kwanza ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana ameenda nyumbani, amekopa pa kukopa wapi, ameshinda anakopa, hakuna aliyempa pesa. Pesa yenyewe inahitajika shilingi ngapi? 20,000. Kila anakokwenda anaambiwa hatuna pesa kukuazima. Marafiki wote hata simu hawapokei. Sasa akalala. Usiku anapigiwa simu anaambiwa, ehe, umekuwa mjanja eh? Au unataka nikiachie? Asema mganga, nimejitahidi kadri nilivyoweza, nimekosa pa kukopa. Akamwambia, sikiliza, naona unanitania. Asubuhi mapema iwezekanavyo, kimbia kwangu mara moja na hiyo pesa, ili tukipe hiki kitu sadaka, vinginevyo nakiachia. Basi asubuhi mapema saa 11 mimi niko nahubiri nje ya kanisa hapo barabarani, nawaambia watu wa Nyambwera, mmempata Kristo, msimkatae. Yeye ni Bwana wa mabwana. Sisi sio maadui, tumekuja kuwatoa utumwani, kwenye utumwa na magereza mliofungiwa miaka mingi, mkaambiwa huyo ni Mungu. Tumewaletea Mungu wa kweli ambaye huwezi kulogwa. Akapita nasikia yaani siwezi kulogwa. Tumewaletea Mungu wa kweli. Wewe unayetegemea ilizi, wewe ambaye unakwenda kwa waganga, waganga wa kienyeji ni wahuni. Alivyosogea akaniangalia, mimi simuoni, naendelea kuunguruma. Kumbe alivuka afu akarudi tena akakaa pembeni pale, anasubiri nimalize. Nilivyomaliza bado nikagizagiza, nasengeta spika yangu niingize ndani. Ananiambia, mchungaji, mchungaji, naweza kuongea na wewe? Hebu tuongee, una shida gani? Yale yote uliohubiri ni mimi.
Yale yote ya waganga ni mimi, anayeteswa na waganga ni mimi. Nikamwambia naam, njoo basi tuongee. Tukaingia ndani ya kanisa, tumekaa ni alfajiri mapema. Unasumbuliwa na nini? Akaanza kunielezea, nilienda kwa mganga nikapewa, nikaambiwa kalete mayai manne, tukarusha, ikatokea kidubwasha hivi na hivi hivi na hivi, nikakopa kopa huko na huko na nini na nini, nimekosa. Sasa hivi niko naenda Kariakoo kwangu, niangalie basi hata pa kuiba, maana kisije kikaachiliwa kikaniua. Nikamwambia namba ya mganga unayo? Ninayo. Tena ameniambia mapema sana. Nikamwambia umepata mganga zaidi ya mganga, na mganga huyo ni Kristo Yesu. Hautakufa, utaishi milele, utakaa. Sisi tuliyemwamini Kristo, hata mwili ukichakaa hatufi milele. Ananiangalia usoni, hatufi milele. Nikamwambia hatufi milele. Mimi kilala, sisi tunakuwa hai milele na milele, maana mwanadamu ni roho wala sio mwili.
Amen.
Usiogope weza kuwa mwili, lakini wakashindwa kuifanya roho yako. Ananiambia sasa usinicheleweshe cheleweshe, kama una 20,000 nikope nikimbie.